Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kwamba una uwezo wa kuhamisha milima. Milima maana yake ni matatizo ulionayo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka. Punje ya haradali ni mti wa haradali ni mti mkubwa sana, lakini mbegu yake ni ndogo sana kama mchicha. Kwa hiyo ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mfano, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, yani una nguvu ndani yako, una umeme, unaweza wa kutamka na vitu vikatokea. Mpendwa mtazamaji, katika chaneli yetu mpendwa mtazamaji, tunasali, tunamwomba Mungu, tunafanya vitendo vya imani, halafu tunasubiria Mungu aamrishe universe. Kusali ni wajibu wetu, majibu tunamwachia Mungu. Ukifanya kitendo cha imani, Mungu anaamrisha universe ikupatie chochote. Sasa leo nitaongelea nguvu kubwa iliyoko ndani ya mwili wako kupitia mkojo. Nitaongelea nguvu sita za mkojo. Ninaongelea mara nyingi mkojo, naongelea chumvi ya mawe, ninaongelea damu, lakini leo nitaongelea vitu ambavyo vina nguvu sana. Namba moja ni mkojo wako. Sasa nguvu sita zilizoko ndani ya mkojo wako. Nguvu ya kwanza, mkojo wako utakupa ulinzi. Unapokuwa umesafiri popote, umeenda sehemu ambayo huiamini. Kwa mfano mimi kuna kipindi niliwahi kwenda mkoa fulani, niliitwa. Baada ya kuwa nimeenda kule katika redio fulani kwenda kufanya matangazo, wale waganga wa asili wa lile eneo wakashtuka, huyu binti nani? Kipindi hicho nilikuwa kasichana kadogodogo. Basi walichofanya wakaniita kwenye baraza lao la tiba asili, lakini walikuwa wamepanga waniue. Mpendwa mtazamaji, walikuwa wamepanga wafanyeje? Waniue. Na kwa sababu mimi najua, ninaamini universe iliyoko na ninaamini nguvu kubwa iliyoko ndani yangu. Usiku huo nikaota ndoto mbaya sana. Nikaota nakimbizwa na fisi. Nikajua, nilivyokuja kushtuka, nikajua kuna kitu kibaya kimepangwa ndani yangu. Kwa hiyo nilichofanya, nilichukua mkojo wangu wa saa 10 alfajiri, nikauweka kwenye chombo. Asubuhi nilipomaliza kuoga, nikajimwagia ule mkojo mwili mzima. Nikasema kwa nguvu ya mkojo wangu, kwa nguvu iliyoko ndani yangu, hakuna kitu kitanitokea. Hakuna mtu ataweza kuniumiza. Kweli nimeenda kwenye baraza la waganga wa asili nikakuta wamekusanyana kama 50 hivi. Ila kitendo cha kuingia pale nilipigwa nyundo ambayo sikumuona aliyenipiga, na pale pale nilianguka. Sasa sijui walikuwa na nia gani mbaya kwangu. Bahati nzuri nilikuwa nimeenda na watu, wale watu wakanibeba wakanitoa nje. Wakaniambia umeanguka ghafla. Lakini nikamwambia hapana, nimepigwa. Akasema hapana, umeanguka ghafla. Baada ya kuwa nimetoka lile eneo, nikapigiwa simu usiku na namba nisiyoijua. Wakaniambia, wewe mama, tumekuogopa, ilikuwa leo ufe. Hebu naomba utupe siri, ulifanya kitu gani? Yule mganga akawa yuko tayari kunilipa hata milioni 1. Tunaongea kwa simu ili kusudi nimwambie nimetumia dawa gani sikuweza kufa. Ukweli nilisikia nyundo kubwa sana imenipiga kichwani. Lakini wale niliokuwa nao walisema sikupigwa na mtu yoyote, ila nilianguka nikazimia kama nusu saa, baadaye nikazinduka. Unaona, ilikuwa ni nyundo, nafikiri ilikuwa ni ya kichawi. Sasa kilichoniokoa pale ulikuwa ni mkojo wangu. Mkojo, uchawi wowote au majini au mashetani hayaingii kwenye mkojo. Kwa hiyo ndio faida ya kutumia mkojo wako. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, mkojo wako utafanya upendwe na mpenzi wako. Mpendwa mtazamaji, kwa mfano na mpenzi wako unaona kabisa hakupendi. Huwa anapigiwa simu nyingi, nilikuwa na mchumba, tumekaa miaka 2, lakini sasa hivi amepunguza mapenzi kwangu. Nilikuwa na hiki, lakini sasa hivi hanipendi tena. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya, tumia nguvu ya mkojo wako. Amka alfajiri saa 10 au saa 9, mkojo wa kwanza saa 10 pale. Weka kwenye glasi nyeupe kama ambazo wanafundishia video huko nyuma. Halafu ukisha kwenye glasi nyeupe, andika jina la huyo mpenzi wako uliyemkusudia. Andika, nataka unipende kuanzia leo, mimi mpenzi wako fulani. Fanya hivyo kila siku, kila wiki badilisha mkojo, kila wiki badilisha mkojo. Huku unakuwa unatikisa ile glasi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 6.
Baada ya wiki 6, yule mpenzi wako, ile chuki ambayo alikuwa ameanza kuchukia ataanza kurudi. Ataanza kukupigia simu. Ataanza kufanya. Na wakati mwingine acha kumsumbua kupiga piga masimu nini. Unaweza kukuta pengine nafsi yake tu imeshakukinai. Sasa usihangaike, tumia nguvu ya mkojo wako. Mkojo wako ni nguvu kubwa sana. Faida ya tatu ya kutumia mkojo, labda watu wanakuangalia kwa vijicho vibaya. Vijicho vibaya manake umetushiwa, mtu anakuchukia na anaamua kurushia ile ugonjwa. Uugue, ufe, upate ajali, ufanye nini? Fanya hivyo hivyo. Tumia mkojo wako alfajiri, oga. Kama unaumwa magonjwa yasiyopona, kunywa kidogo asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za universe na kwa nguvu ya mkojo wako, ule ugonjwa utaisha taratibu, hata hautajua ulikoelekea. Hiyo ndio nguvu ya kutumia mkojo wako. Halafu wakati mwingine unaota ndoto za kimaskini. Kwanza na ndoto zingine unaota huko shule, ama unaota huko darasani, huko mazingira ya kijijini. Hizo ni ndoto tayari. Ukishaanza kuota hizo ndoto ujue utakuja kufilisika. Taratibu mali zitaanza kuisha. Taratibu mali zitaanza kuisha. Faida nyingine ya kutumia mkojo wako, faida ya tano hii, kuvuta pesa, kuvuta mali, kuvuta utajiri. Utafanya nini? Amka saa 10 alfajiri, kojoa mkojo wako. Usiweke kwenye plastiki, tumia zaidi glasi. Weka coins mle, coin, pesa ya shilingi. Kwa hapa Tanzania bafanya shilingi 500 500 tatu. Weka mle. Iache kama nusu saa. Halafu utakuwa unachukua mkojo wako ukitaka kwenda kazini, ama kutafuta pesa, chukua kidogo paka kwenye viganja vyako. Humu ndani. Paka kwenye viganja vyako. Na kuhakikishia huwezi kumaliza masaa 12 bila kupata fedha. Kikubwa uwe na njia ya kuipitishia hizo pesa. Njia gani? Uwe na kazi au biashara au mipango, lazima utapata pesa. Lakini tahadhari moja, muumbaji mkubwa wa binadamu duniani ni mwanamke. Chunga sana. Mimi napigiwa simu nyingi. Unakuta umepata mali na mwanamke wa kawaida kabisa, labda mlioana mkiwa na shida. Unapata mali, unapata pesa, hasa wanaume, unamwona yule mwanamke ni mchafu, hafai. Kumbe ndio mwenye ile nyota. Yaani utakuja kufilisika mpaka utashangaa hizi mali zilienda wapi? Mbona nilikuwa na pesa? Unaona vidada vizuri vizuri virembo, kimekukuta una mali, umependeza, unasahau uliyesota naye. Nitakupa mfano katika Biblia. Mimi ni Mkristo, huwa napenda kutumia mifano ya Biblia. Kuna wanaume ambao walikuwa mabilionea matajiri, waliangushwa na nguvu ya mwanamke. Tunaanza mtu wa kwanza, Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman, Mungu alimpa utajiri, pesa, dhahabu, mali. Hata hapakuwa na mtu katika wafalme alikuwa na mali kama Mfalme Suleiman. Kwa kiburi cha mali alioa wanawake 1000. Akaja akaangushwa na mwanamke huyu mmoja, Malkia wa Sheba, Cleopatra. Dada mmoja alikuwa mrembo sana, alitoka katika Sheba, nafikiri ni Misri. Mfalme Suleiman alifilisika na utajiri wake wote, mpaka leo haijulikani ile mali ilienda wapi. Mfalme Suleiman alikuwa na majumba ya dhahabu, milango ya dhahabu, lakini alikuja kufilisiwa na mwanamke huyu mmoja. Akachukia, akaanza kusema mambo yote ni ubatili, ni kujirisha upepo, mtu ana faida gani? Katika na mali. Alichofanya akafukuza, yani alishukua hasira akafukuza wanawake wote, alibakiza mwanamke wake wa kwanza ambaye ndiye alipata naye zile mali zote. Naelewa? Akawaacha wale wanawake wengine wote wake 1000, lakini mali zote za Mfalme Suleiman ziliisha kwa mwanamke huyu mmoja. Nafikiri mwanamke alichukua zile mali zote akapeleka huko Misri. Mpaka maisha ya Sulemani anafariki, Mfalme Sulemani hakuwa na chochote, hakuwa na yale majumba yake ya dhahabu, hakuwa na mali, hakuwa na chochote. Chanzo ni wanawake. Kwa hiyo jichunge sana unapokuwa na mali kulalalala na wanawake ovyo. Kuwa makini sana. Sasa unaweza kutumia nguvu ya mkojo wako kurudisha zile mali. Lakini sasa ukiwa umeshazeeka ndio hivyo. Chukua tahadhari. Halafu nguvu ya sita ya mkojo ambayo ni ya mwisho naelezea hapa. Watu labda umesahaulika na ndugu na jamaa na marafiki, Tumia mkojo wako kuogea kwa siku 30 mfululizo. Utashangaa hata watu waliokuwa wanakuchukia wataanza kukutafuta, wataanza kukupigia simu. Ah, za siku uko wapi? Mkojo unakufanya unakuwa na mvuto mkali sana kwa watu, watu waliokusahau, watu waliokukumbuka. Basi lakini pia kwa upande wa wanaume, nimeongelea Mfalme Suleiman, nilikuwa nimeandika point kidogo hapa. Tunakuja pia kwa Mfalme Daudi. Alitaka kupoteza ufalme kwa sababu ya yule mke wa mwanajeshi wake. Alienda kumchungulia akiwa anaoga. Maanake alienda, unaangalia wanawake wanapita wako uchi, unaangalia unatamani. Kidogo apoteze ufalme. Mungu alimletea, akaua mtoto wake kwa ajili tu ya kulala na mwanamke wa mwanajeshi wake. Lakini pia kuna mtu wa Mungu, mnadhiri wa Mungu, anaitwa Samson. Samson mnadhiri wa Mungu. Na yeye alipoteza nguvu ambazo Mungu alimuumba nazo kwa ajili ya mwanamke tu. Kwa hiyo unapokuwa na mali, unapokuwa ni mnadhiri wa Mungu, Mungu anapitisha mali kwako. Chunga sana, heshimu sana mke uliyepata naye mali, heshimu. Na mara nyingi mwanaume kama ulikuwa na mali, ulikuwa na vyeo vikubwa, ulikuwa na nini, kama haukulogwa, basi ni nguvu ya mwanamke ilikuangusha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 unapona, na ninatuma popote Tanzania, natuma Uganda, natuma Kenya, natuma Rwanda. Kwa wale walioko nje ya Afrika ninatuma kwa ndege DHL. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4. Uvimbe wa sentimita 7 unaondoka kabisa, utapona. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, moyo uliopanuka ndani ya siku 30, kapime hospitali yoyote. Kila kitu kitakaa normal, kitakuwa kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, magonjwa sugu, magonjwa ya njia za hewa. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini na kansa yoyote, hatua ya kwanza, wahi mapema. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, dawa ya kumtuliza mpenzi mkorofi, unakuta anakusumbua sana. Tunao dawa ya kumtuliza. Wakati mwingine anafanya vile afu anajuta, ilikuwaje? Ilikuwaje nikaachana na huyu mwanamke? Ilikuwaje nikaachana na huyu mwanaume? Ni nini kiliniingia? Kumbe ni nafsi yake alipandikizwa vitu akuchukie. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa biashara, mali, pesa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine ukuta simu haipatikani, nasafiri sana sasa hivi, nitumie message. Au ukuta iko busy sana, nitumie message, na unaweza ukanipata pia ushauri kama usipoelewa YouTube hapa kwa hizi nguvu za, kwa hizi dawa za remedy ninazofundisha, utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri na kurushia voice remedy 5 ambazo kuzifuatilia ndani ya mwezi mmoja utaona matokeo mazuri sana. Na napatikana kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Ulioko nje ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Mungu akubariki sana kwa kukaa na kunitazama. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Share katika magrupu mbalimbali. Saidia mtu ambaye unamuona anaumwa, mpatie namba zangu za simu. Kwa heri, karibu kwa kipindi kingine.